Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembea anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha. Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Hiyo point. Nimekuonyesha kwamba ahadi ya Mungu ni kumuinua mnyonge, sawa sawa? Kumuinua, kumpandisha, kuinuliwa, kupandishwa kutoka jalalani, kutoka mavumbini. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu sio katika Biblia inaongea kwa habari ya utajiri. Utajiri, Mithali 8:21 anasema niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Utaona katika Biblia yako maandiko mengi kweli. Utaona waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana 1 sura ile ya kwanza pale mstari wa kwanza na wa pili. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Haleluya. Katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Hizo ni ahadi. Sasa kwa nini hizo ahadi hazitimii? Ndicho kuna kitu kinachoitwa roho ya umaskini. Umaskini ni roho. Nini roho ya umaskini inakuwaje? Au dalili? Dalili ya kwanza roho ya umaskini. Cha kwanza, unakuwa huna uhuru wa madeni. Huwezi kuwa huru, hudaiwi. Kila ukigeuka huyu anakudai, huyu anakudai. Hela ambayo unaipata unaingiza kwenye madeni. Hauna uhuru. Kuna kitu tunasema financial freedom. Hauna uhuru kutoka kwenye madeni. Kwenye madeni. Na sio unakopa unapenda, ni kwa sababu saa nyingine kuna hiyo roho ya umaskini nakwambia hem, kopa kitenge. Una vitenge karibia 30, lakini unashangaa unataka tena kitenge kingine na kwa mkopo. Hiyo ni roho ya umaskini. Umaskini, ukishakuwa na roho ya umaskini, unakuwa huna uwezo wa kuwasaidia watu. Huna uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Unachopata ni hela ya kula. Huwezi kuwasaidia watu wengine. Umaskini pale ambapo unakuwa na matumizi makubwa kuliko mapato. Hata kama ujitahidi kiasi gani, utashangaa mapato yako ni kidogo, matumizi makubwa. Hata kama ujaribu kuwa mbaili kiasi gani, utashangaa tayari matumizi yamekuwa makubwa. Unajaribu kucontrol, kubana matumizi, kutembea na kalkuleta, lakini unashangaa pap, matumizi yameshakuwa makubwa. Unabaki unashangaa nini kimetokea? Kumbe kuna roho ya umaskini ambayo inakufuatilia. Hiyo roho ya umaskini ife kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini ni roho ambayo inafanya usipate kitu kwa wakati unaotakiwa. Roho ya umaskini ni nini? Roho ya umaskini inakufanya pale unapokaribia kupata upenyo mkubwa, wazungu wasema a huge failure at a point of a huge breakthrough. Yani Unakaribia kupata kitu kikubwa, inatokea balaa dakika za mwisho. Unabakia unashangaa nini kimetokea? Kwa upate kitu kizuri kikubwa kibadilishe kabisa maisha yako. Lakini dakika za mwisho mara yule aliyekupa tenda kabadilika, mara yule aliyekuahidi kwa furaha ukimpigia simu anaanza kufanya vituko, nilikuahidi mimi. Labda umesahau. Dakika za mwisho, failure at the point of success. Hii ni roho inawatesa watu wengi sana, na wengi wafahamu kwamba ukishakuwa na hiyo spirit of poverty, roho ya umaskini, huwezi kuanzisha jambo ukalimalizia vizuri. Lazima itokee shida katika kumalizia. Kuna ahadi fulani kubwa, uliahidiwa kitu kikubwa fulani, unatarajia kitokee, lakini inatokea ndivyo sivyo. Unampigia simu yule aliyekuahidi, anabadilika kabisa, sio anaanza kucheka, bwana tuongee kitu kingine, mimi nilikwambia. Labda ulikuwa hujanielewa. Kwa hiyo ukiona huna uwezo wa kumiliki chochote, ufahamu kabisa una roho maskini. Lakini roho maskini, dalili kubwa nyingine ni kwamba huwezi kumiliki kitu kikubwa. Yaani kuna watu hana kitu kikubwa chochote cha kuonyesha kwamba mimi na kitu hiki na nyumba nimejenga kwa milioni 100, hana. Mimi na gala milioni 20, hana. Kuna watu hawana. Ukimuuliza, hebu naomba uniambie wewe hapo uliko kwenye mali zako zote una kitu gani kikubwa? Atakwambia na jiko la nani? Jiko la gesi. Muulize jirani yako. Na hata gesi nimempendelea na kibatari. Nataka nikwambie hii ni dalili kubwa sana. Ukishakuwa na roho ya umaskini, huwezi kumiliki kitu chochote kikubwa. Ukiangalia akaunti yako umebakiza balance ya shilingi 20,000. Huna kiwanja, wewe ni mpangaji, huna gari, huna hata pikipiki. Hivi nikikuuliza leo una kitu gani kikubwa hata ukija ukafa, sio leo ukiwa na miaka 100, utaachia urithi? Roho ya umaskini itakufanya utumie nguvu kubwa na matokeo kidogo. Hiyo ni roho ya umaskini. Roho ya umaskini itakufanya utumie nguvu kubwa sana. Unatumia nguvu kubwa, nguvu kubwa, matokeo kidogo. Hiyo ni roho ya umaskini. Sema haleluya. Unanisikia vizuri? Unanisikiliza vizuri sawa sawa? Roho ya umaskini itakufanya uwe na mifuko iliyotoboka toboka. Ukishakuwa na roho ya umaskini, huwezi kutunza kitu. Vitu vinatoka tu. Unapokea, unapoteza. Unapata, vinatoka. Vinaingia, vinatoka. Hiyo ni roho ya umaskini. Kile unachopata ndicho kinachotoka. Ukipata milioni 1 inatoka yote. Hiyo ni roho maskini. Biblia inasema kuna watu wana mifuko iliyotoboka toboka. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu ninaiziba mifuko yangu ya kiroho iliyotoboka. Ninaiziba kwa damu ya Yesu Kristo. Sema haleluya. Uko tayari? Uko tayari kufanikiwa? Roho ya umaskini. Mtu mwenye roho ya umaskini ni mtu ambaye ana kitu kinachoitwa get and lose. Get and lose. Yani unapata unapoteza. Unapata unapoteza. Hiyo nayo ni roho ya umaskini. Huwezi kutunza kitu. Huwezi kuweka akiba. Unapata kinatoka. Unapata unapoteza. Kinachoingia kinatoka chote. Hiyo ni roho ya umaskini. Tuko wote. Tuko wote. Sema haleluya. Mtu mwenye roho ya umaskini sio tu hawezi kumiliki vitu vya thamani, bali hajawahi kuwa na historia ya kupata kitu kikubwa kizuri. Yaani hujawahi fanikisha mpango mkubwa. Hujawahi. Na tutaenda kuomba leo kama vichaa kwamba Bwana Yesu, fungua mlango mkubwa. Mwaka huu tufanye kitu kikubwa kwenye maisha yetu. Kisha Kuwa na roho ya maskini, ile roho inakupinga, utaishia kwenye vitu vidogo. Hujawahi fanikisha kitu kikubwa. Mpango mkubwa uliofanikisha ni labda uliwahi kulipa mahari, na hapo unadaiwa 500,000 hujamalizia. Kwa kama wewe hujawahi fanya kitu kikubwa, hujawahi fanikisha mpango mkubwa, uko pako mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Sema amina. Lazima upate kitu, uifike mahali ushuhudie kwamba mwaka 2018 nilifanikisha kitu kikubwa katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Mtu mwenye roho maskini siku zote mawazo yake utayajua. Anachowaza ni ukata tamaa. Anachowaza ni haiwezekani. Kuna watu wengine mawazo yao ndio yanayowalimit. Ukishakuwa na roho maskini, mawazo ya roho ya maskini inaingia kwenye mawazo. Unachoongea haiwezekani. Yaani vyuma vimekaza. Yaani si vitu gani? Mtu mwenye roho ya umaskini, angalia mawazo yake. Wakati huo unawaza kwamba inawezekana, unawaza jinsi ya kufanikisha mambo, mwenzako anawaza jinsi ya kujinyonga kwa sababu maisha ni magumu. Ukishakuwa na roho ya umaskini, utaanza kusikia mawazo kwenye kichwa cha unawazaje. Kwa roho ya umaskini inakuja inakaa kwenye mawazo, ina control mawazo. Wakati wenzako wanawaza jinsi ya kutengeneza simu, haleluya, si Samsung Galaxy 10, wewe unasema kila kitu hakiwezekani. Unasema mtu alivyo mawazo yake ndivyo alivyo yeye. Mawazo yatamtengeneza mtu aina fulani. Huwezi kuishi zaidi ya mawazo yako hata siku moja. Tatizo sio fedha, tatizo ni mawazo yako wewe. Sema amina. Wazungu wanasema hata neno impossible ukiondoa I na M inabakia ni possible. Neno impossible ukiondoa I na M inabakia possible. Kumbe hata ndani haiwezekani inawezekana. Sema haleluya. Hata ndani haiwezekani inawezekana. Sema haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwa angalia mtu mwenye roho ya umaskini, ukitembea naye anachowaza ni hela tu ya kula. Hawezi kukupa wanaita constructive ideas. Mawazo ya kufanyaje? Mawazo ya kujenga. Hana wazo la kujenga. Leo nafungua hiyo akili yako ianze kuwaza vizuri. Piga kelele, sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Yes, lazima ufahamu kwamba ukishafunguliwa kwenye ufahamu, utajiri ni lazima.
Mtu wa Mungu nabii, kuna baba hapa mmoja ameletwa, amewekwa kwenye godoro, hawezi kutembea, hawezi kukaa na anasumbuliwa na mapafu kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5.
Alikuwa? Hem, tumuone, maana tumuone sasa. Huyo baba yukoje?
Ameletwa na ndugu zake, amewekwa kwenye godoro, hawezi kutembea wala hawezi kukaa, ni mtu wa kulala kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 5,
Sawa. Kwa muda gani? Tumuone, mbebe kabisa, mbebe wale mashujaa. Unajua watu hawezi hawaamini. Tuko wote pale. Pitishe kabisa kwa watu waone huku mbele, hapo katikati. Unaona eh? Mwaka mzima huyu baba afanyaje? Hawezi kutembea
wala hawezi kukaa.
wala hawezi kukaa. Tembeze, acha uvivu. Pita pale, yani pita, zunguka hapo. Na nielewe ninachokiongea. Sema yale mafuta yamponye. Sema yale mafuta yamfufue. Wangapi wanaamini inawezekana? Rudisha, mendelea kumrudisha. Watu hawaamini. Wewe wakati unasema una shida, kuna wenzako wengine hawawezi hata kutembea. Ndio maana ukiwa mzima jifunze kutoa sadaka ya shukrani. Huyu ni mwanaume amelala wapi? Kalala chini. Hawezi kunyanyuka kwa namna yote. Sema amen. Hapa ndipo Tunatakiwa kufanyaje? Kumuona Mungu akifanya miujiza. Mweke hapo. Unaona? Mwekee mic, anaongea.
Ndio, kuongea anaongea, lakini hawezi kutembea wala hawezi kukaa.
Eti nini kilitokea?
Mimi nilienda kupima Bugando.
Ndio.
Wakaniambia nina uvimbe kwenye mapafu.
Uvimbe kwenye mapafu.
Ndio.
Ehe.
Sasa nikaanza dawa za kansa.
Ukaanza dawa za kansa.
Ndio.
Ehe.
Nimetumia zile dawa. Baadaye zikaanza kushika kwenye misuli, miguu ikawa inakufa ganzi.
Oh. Ehe.
Basi nimeenda hivyo, hatimaye zikakamata mpaka kiunoni.
Ehe.
Sasa hapa nilipo siwezi kukaa hata dakika moja, siwezi.
Wewe
Na kifua kinauma,
huwezi kukaa
siwezi kukaa
wala huwezi kutembea.
wala siwezi kutembea, na kifua kinauma. Kuna kipindi nikikohoa na kohoa nikitema na tema damu.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wewe unaniangalia kwa njia ya television, kuna kaka yuko hapa. Wale ambao hawaamini miujiza ya Mungu, huyu kaka mwaka mzima amelala kwenye godoro, akikohoa anatema nini? Damu. Hawezi kwenda chooni peke yake. Huyu hapa. Una mke?
Na mke.
Una mke?
Ndio.
Na watoto?
Na watoto wanane.
Watoto?
Wanane.
8, 8.
Ndio.
Huyu ni mwaka 2018.
18.
Na ana watoto wangapi? Na nikwambia andika mahitaji mangapi? 8. Da, watoto 8. Baba yuko wapi? Hawezi hata kutembea, atafutie watoto wake chakula. Mke wako yuko wapi? Mke, njoo. Eti huyo ni mume wako?
Ndio.
Anaitwa nani?
Adolfu Mlingi Manumbu.
Adolf.
Ndio.
Kweli hawezi kutembea?
Ndio.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa mwaka.
Kwa hiyo kumpeleka chooni inakuwaje?
Kumpeleka chooni mpaka unamshikilia. Ndipo unampeleka chooni na kufika kule akijisaidia.
Mahitaji, matumizi inakuwaje? Alikuwa anafanya kazi gani mume wako?
Huyu. Yeye ni mtumishi wa serikali, ni mheshimiwa diwani.
Diwani.
Ndio.
Diwani wa wapi?
Sisi tunaishi Muleba.
Muleba.
Ndio.
Unaona? Ni mheshimiwa diwani. Wamemweka wapi? Chini. Sawa. Mheshimiwa, leo nataka upone kwa jina la Yesu.
Amina.
Eh?
Amina.
Ukipona utamfanyia nini Mungu? Ukipona utamfanyia nini Mungu?
Nikipona nitamtumikia Mungu kwa moyo wangu wote.
Kwa moyo wote.
Ndio.
Oh. Hapa watu wanapona. Na anayeponya ni Yesu wala sio mimi. Wengi wana mawazo kama hivi itakuwaje? Sikiliza. Kizazi cha leo ni kizazi cha watu wasioamini. Amen. Huyu amelogwa. Sio kana kwamba eti sijui ni mapafu, hamna cha mapafu. Ni uchawi, ni mapepo yanakaa kwenye mwili na tunayakemea yatatoka. You are going to be free. Sema haleluya. Hii ni kazi rahisi sana kwa sababu sio anaifanya mimi. Hiyo kazi Mungu anaifanya. Sema amina. Tumuombee sasa. Wakati nakuombea utasikia kuna vitu vinapita. Na wewe sikiliza, kazi yako wewe jione unatembea tayari. Kuna nguvu itakuingia hapo, utakaa, maumivu yataisha. Sema amina. Ninaomba sasa. Kwa jina la Yesu ninaamuru sasa maumivu yote yaishe. Pepo, mizimu, mizimu inayokaa kwenye mwili huu, kwenye mapafu, toka haraka. Mishale ya kichawi, ng'oka jina la Yesu.
Kuanzia sasa, wewe pepo uliyetumwa, uchawi uliolishwa, ninaamuru ng'oka kuanzia sasa. Namwachie, nafungua kiuno chake, miguu yake sasa iweze kukaa sawa sawa. Kuanzia sasa apate nguvu ya kukaa, apate nguvu ya kutembea katika jina la Yesu Kristo. Haya, fungua macho yako, vuta pumzi yako na tena tena, kuna kitu kinaingia. Ehe. Ehe. Aha. Tayari, sema tayari.
Tayari.
Sema tayari.
Tayari.
Sema tayari.
Tayari.
Oh, unaona? Umeona jinsi ambavyo kuna kitu kinaingia ndani yake. Unaona? Unasikia nini?
Nasikia kidogo kidogo.
Nishike mkono wa kulia. Sema asante.
Asante Yesu. Nimepona. Nguvu imeingia ndani ya mwili wangu.
Ha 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 ha. Unaona nini hapo? Mnaona nini? Eh? Mshike mkono wa kulia. Nataka akae kwanza. Amen. Lala. Usiogope. Umeona kwa mwaka mzima amelala wapi? Chini. Sasa hebu sahau maumivu. Anza kujiona unapiga kampeni, anza kujiona uko kwenye kiti. Uko tayari? Unataka upone saa ngapi?
Nataka nipone kuanzia muda huu.
Ukae.
Nikae.
Utembee.
Nitembee.
Kabisa.
Kabisa.
Nishike mkono. Shika mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Sema asante Yesu. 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 Nimepona. Haya. Haya, simama. Muinue wale watu waje wawili watatu. Taratibu. Ehe.
Huyo anatembea. Hakika huyo ni Yesu. Anatembea. Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea kwa muda wa mwaka mmoja anatembea. Anatembea. Yesu, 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 Yesu. Diwani anatembea. Aliyekuja kwa muda wa mwaka mmoja hawezi kutembea.
Pigia Yesu makofi.
Anatembea. Anatembea. Hakika huyo ni Yesu. Hakika huyo ni Yesu. Hakika huyo ni Yesu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nimesema mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Pigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Wamama, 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 wababa. Pe Yesu makofi ya utukufu. Anatembea. Come on.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB, Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/ukombozichurch.